Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Wizara ya Michezo imetoa onyo kali sana kwa mashirikisho ya michezo humu nchini yanayojishughulisha na mizozo. Itafanya kila juhudi kuhakikisha mashirikisho ya michezo yanasimamiwa kwa njia bora. Katibu katika Wizara ya Michezo Elijah Mwangi aliyesema hayo wakati benki ya KCB ilipozindua ufadhili wa mbio za mwaka huu za WRC Safari Rally Kenya katika jumba la KICC Nairobi. KCB imetengea mbio hizo shilingi bilioni 227 kama anavyoripoti Sean Muya.
Benki ya KCB inadhamini mbio za WRC Safari Rally Kenya kwa mwaka wa sita mfululizo, na mwaka huu imetoa ufadhili wa shilingi milioni 100 ambazo zitatumiwa kwenye uandalizi wa mbio hizo, ilhali shilingi milioni 28.5 zikitumiwa kufadhili timu zake tano za mbio za magari. Afisa mkuu wa KCB Paul Russo alisisitiza dhamira ya benki hiyo ya kuwawezesha vijana na kusaidia maendeleo ya michezo ili kuinua viwango vya michezo kanda ya Afrika Mashariki, huku pia akitoa wito kufufuliwa kwa mashindano ya kitaifa ya mbio za magari.
We'll continue to be here, we'll continue to raise our voice on what needs to be done, to be fixed, and we'll continue to push Maina Muturi and everybody else to fix Kenya National Rally Championship.
Katibu wa idara ya kitaifa wa michezo Elijah Mwangi alitoa wito kwa mashirikisho ya michezo kuhakikisha kuna usimamizi bora katika mashirikisho yao, akibainisha kuwa msaada na ufadhili wa serikali utafungamana na usimamizi mzuri na utiifu wa kanuni zilizowekwa.
Quite a number of them may be briefcase, but we have others who are just registered so that they can benefit from the government sponsorships. Over time, we have been cracking whips. We want to ensure that there is transparency, there is accountability, there is good governance.
Afisa mkuu wa Rally Kenya Charles Gasheru aliahidi kuandaa mashindano ya kupigwa mfano, huku madereva wakitarajia kutoa msisimko wa aina yake.
That we really need to take motorsport back to where it was, the glory days. And we all know there has been some issues within the federations that need to be sorted out.
Sean Muya, Darubini Michezo.